Tunakuambia kama fans, sisi kama fans wako tunakuambia hii ngoma venye mnatupatia ati Scar King Kaka haileti.
Sisi kama fans wako haileti history ya Scar King Kaka, haileti, hatutaki hiyo shit. History ya Scar King Kaka, Scar King Kaka, ngoma 10. No, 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 no. Naelewa ni do, naelewa it's all about Kasongo. Naelewa Kasongo. History ya Kaka Empire kutry kusip on good talents hatutaki. Na niliwaambia shit tena. Khaligraph scout talanta yako kitambo. King Kaka ukuja kukulia the last bits of your prime energy.
Like Kali ndo alileta Wakadinali. Kali ndo alilipa session ya kwanza ya Wakadinali.
Acha ufala.
Kali alikuja akaniambia, mimi nimesikia ama vijana ni wanoma, fanya hivi res. Mimi ndakupatia do.
Rekoda ama vijana.
Buda, ona, banka nguo imeshona.
Okay. Ah, nimeona msi mwingine ameongelea hii shit. I think, and ni huyu msi niliwaambia, I just found this guy. Just a regular dude doing content amejiaminia. Na kushow kosa kujiaminia, kuna watu wanakuja wanakupita. Okay? His name is Alvoski. Ni venye tu nimeona whatever he's talked about, I'm like, damn, this I've been talking about this shit. So he's put this video 15 hours ago, okay? I've even left a comment. This was like 2 hours ago. I've left a comment. Mi nitakuonyesha ndio usiseme. This is a comment from 1 hour ago. Way, way, way before I started recording. Sawa? Sasa ni Monday, leo ni 26th May. Today it's 26th May. Nimekuklikia hapo ndio uone pia hapo kwa comp. Sawa? Nimeona pia yeye amesema why King Kaka wants to kill Scar Mkadinali music industry, and I think ni kitu ya Kaka Empire sahi. Hii stuff nimekuwa nikisema bro, hii stuff honestly ni bo. Why is I've been saying, why is King Kaka trying to sap prime juice of Scar Mkadinali? Unamfanyisha playlist full. Actually this guy amesema a full playlist. Amesema sisi tunapendanga Scar. Sisi tunajuanga SCARDE ya kwa group ya Wakadinali, okay? Tunapendanga na tunajuanga SCARDE ya kwa na Wakadinali. What the fuck are we doing? Sasa King Kaka, na tumejua na tumeishingi tukijua King Kaka kwa peke yake. It's only that King Kaka doesn't have a backbone. He always has to make collabs. Na nimekuwa nikiwaambia kama wewe ni msanii, you gotta be able to do music on your own. If you can't do music on your own, you don't have a backbone. If you always have to rely on a collab so that you can have a song that people will listen, you don't have an audience. That's not how you build a solid audience. Uliza J. Cole, uliza Kendrick. Mi nimeona mafano ase. Mse usikiza J. Cole, yo usikiza ngoma zote za J. Cole. Mse usikiza Kendrick, yo usikiza ngoma zote za Kendrick. Just why? Just because these guys are able to produce solo albums, solo music. Okay? They don't need to depend on features. That's why I'll give you an example. That's why Njerae is doing what she's cooking. Njerae ukiangalia album yake, hana collab. Na hii album yenye ili hit ni album ya 2022. Bro, it's an album that I can listen top to bottom. Okay? Only that I can skip a few things. Msinione nikate mi usikiza tu drill. Mi sisikizangi drill peke. Bro, I have a musical ear. I have a musical ear. I'm going to my point. Kama hii ngoma ya hii album ya Njerae yenye watu walipenda Akisioni, and Akisioni was nowhere near my best song on that album. But my point is, this is an album she did on her own. 9, 12 songs. 12 songs. Hii ni album ya 2021, 2022. Okay? I used to bump it, especially during 2023. That year, 2023 January kuendelea, I was listening to this album. Games is my favorite song. Sawa? As an artist, you gotta be able to do music on your own. Hiyo ndio kitu imefanya Wakadinali by the way wakuwe this good. Siwa can do music on his own. Domani can do his own songs. SCARDE can do songs on his own. So hii stuff ya King Kaka kukujia talanta huyu msee, mi nilishanga kama hii ndio do SCARDE alisema kwa Explain It. Alisema mita 5 kwenye wrists. Nashanga kwani King Kaka alilipia features za aina gani? Bro, King Kaka has SCARDE dancing. Amefanya SCARDE anafanya vitu Scar afanyangi. Hii ngoma inaitwa Teramos. Mi niliona SCARDE ana dance hizi stinti za Mugithi nikasema, woi! Msanii wetu, msanii wetu, kuna mtu anatry kumkunywa akili. Mi niliona SCARDE amedansisha kwa hii ngoma nikatii. Mi niliona SCARDE amedansisha kwa hii ngoma. SCARDE ana dance.
Rumba-ish. Sijaiona SCARDE anafanya hivi hizi vitu kwa ngoma. Bro, I've never seen SCARDE doing this shit. I want you to see this clearly. Mi niliona vitu SCARDE amefanyisha ni kati. Unaona? Unaona SCARDE? SCARDE is a military man. SCARDE is our... He's currently the most sought after artist, so I was very disappointed. Why does King Kaka feel the need to use Scar to get hit songs or to get people to listen to him? Si hatutaki kusikiza playlist ya ngoma 20 or ngoma 10 umefanya na SCARDE. And this is the thing, I want to spin this back. It's not a King Kaka thing, it's his entire empire. So Kenya wamefanya, wamekujia Njerae. Wamekujia Njerae. Wamefanya ile kitu. Njerae amewekwa kwa ngoma mbili saa hii. Njerae amewekwa kwa ngoma mbili saa hii. Ona, this is a song from one day ago. He would allege this is a song from the album Fluent Trauma, which is not. Hii ngoma haiko kwa hiyo album ya Fluent Trauma. Hiyo ngoma haiko kwa album ya Fluent Trauma. Hii Fluent Trauma, hiyo album ilifanywa 2024 ikiisha. Ndio akaanza kufanya videos za hiyo album this year 2025. Bro, it's a nashangaa kama ni kitu ya Kaka Empire. I don't trust these guys. Why are you these guys, you're looking for top artist, mnatafuta mse ana trend, mse ako na wave, mnatry kusap energy yake. Fuck, I don't respect that shit. Someone has to say this. Nokidhani ni hii ngoma pekee? Hapana. Nikisema ni kitu ya Kaka Empire, ni ngoma wameweka Femi One, Njerae na Brandy Maina, of which I've reacted to this song, but unfortunately I can't upload it. Why? Because wameweka copyrights ngori kwa video na ngoma. So they've restricted content visibility. It's such that even if I upload it, you guys won't be able to see anything. Ama mnataka nionyeshe ndio mjue si trip? Nitaonyesha, mi nitaonyesha, mimi ndio hii, nimeenda kwa YouTube studio yangu, okay? Kama mnataka kujua, nimereact kwa hii shit, I can't even play that video.
Ah, bro, Njerae is doing this on easy mode.
Because
Njerae is doing this on easy mode.
I'll actually put this video on the Discord. Nitaweka kwa Discord, since it will be a private link. You can watch if you want to, but ukiangalia hapa kwa copyrights, siku kwa check, wameka audiovisual kind of copyright. The video can't be seen due to one or more claims. Yani, every second that I talk about this video or I review the video itself, I can't even upload it. I can upload it, but it can't be seen. Ni hata mtaweza kuwatch. The video can't be seen. Your copyright ni ngoma, ni ngori sana. Nani story ya Kaka Empire. It's a copyright on the audio visual, the audio itself and the visuals. So pole. If you're interested, nitawachekea hii video hapo kwa Discord. So just join the Discord link hapo chini. Join the Discord. Nitawekea link hapo, mnaweza watch your reaction. But I'm like, hii story na ni bo. Ase wana try kusap on new talent, kusap on wase wako na their own waves trying to get anything out of them. Mi niliona Femi alifanya 8 bars. Hata hiyo ndio kitu nilicomplain kwa hii ngoma. Femi did 8 bars. Standard rap verses are usually 16 bars. So iliniambia tu ni kutry kusap on someone's wave. So hii stuff si trusts. Yeah, I don't trust. Why is King Kaka trying to ujue, niliona hiyo topic umse ameweka ndio ikaniambia why does King Kaka want to kill Scar Mkadinali's music? Sikia, sikia, acha niwaplayer just like 5 minutes.
Ingia anatupigia ngoma na King Kaka. King Kaka anatupigia ngoma alafu Scar Mkadinali anaingia. Hiyo ngoma mnatupatia ngoma kama hizo kaa ngapi? Tumechoka kusikiza ngoma zenu mkiwa mtu mbili. Scar Mkadinali, please. Kuta kill your talent izime, tafadhali tafuta some artists na ujaribu watu wengine, si ati kutupigia ngoma na King Kaka. Si wenyewe tunakuambia kama fans. Sisi kama fans wako tunakuambia.
Sisi kama fans wako
Hii ngoma venye mnatupatia ati Scar King Kaka haileti.
haileti history ya Scar King Kaka, haileti, hatutaki hiyo shit. History ya Scar King Kaka, Scar King Kaka ngoma 10. No, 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 no. Naelewa ni do, naelewa it's all about Kasongo. Naelewa Kasongo, naelewa economy imekuwa ngori, naelewa economy imekuwa ngori.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewo songa libala oh yeye.
Oh yeah. Oh Dibala.
Kasongo mbona wewo.
Kasongo. Mbona?
Mbona wewo? Mobali na ngai.
Scar, we are telling you as your fans, we don't want to see your talent get diluted. So while this is not a reversible move, let's just avoid that again. While this is not a reversible move, Scarde, please, achana na King Kaka. Please continue working with other artists. Now na Scarde ana drop mangoma. Watu wanaomba features zake sana. But the last thing we want to see, hatutaki Scarde na King Kaka. History ya Kaka Empire kutry kusip on good talents hatutaki. Na niliwaambia shit tena. Khaligraph scout talanta yako kitambo. King Kaka ukuja kukulia the last bits of your prime energy. Okay? Ukienda kwa channel ya Wakadinali, kumbuka mimi nitawapea, I'll give you a full context so that you don't take me out of context. Kama uliforward video ukafunga video kabla usikie kila kitu, afu nikujie uniambie, oh bro, kwani mbona ulikusema hivi? Okay, enda kwa channel ya Wakadinali, go to videos, click oldest. I'm doing the same thing here so that you can see what's happening. Natak and Khaligraph has also said this before. Yeye ndiye alisikianga ase akawaambia, akawatuma kwa studio ya RS waanze wawarekodie audios, okay? Ukienda huku kwa project za kitambo za Wakadinali, Khaligraph was featuring with them early on. Wapi hizi? Yeah, unaona? Endeni msikie ngoma moja safi, Wakadinali TNT Khaligraph. That is just one of many many examples. Khaligraph alikuwa amedush ngoma kadhaa na ase. I think hata ni venye sipati hiyo project hapa. Kuna hiyo project iliuploadiwa hiyo album. Yeah, ndio hii, ndio hii. Hii album. Angalieni hii album. Okay? Iko na kina Mangana Manangos. Kuja Islando tuko Manango Manangos. Okay? Yenye Domani anasema bling ni nani utati. Okay? Khaligraph atascout talent yako mapema. King Kaka ajaribu kuchukua your last bits of your prime, trying to benefit from it. This shit doesn't slide. This shit doesn't slide with the fans. This is proof that the fans see through this shit. Actually mimi nilikuwa nangoja kusikia kuna mtu mwingine anasema hii shit ama ni mimi tu. Acha tuone kama kwa comments ya hiyo video ya Who Boys watu wanasema hiyo shit. Acha nikuonyeshe. Juu hizi vitu utazipata kwa comments. Hata kwa hii video sasa mna watch mtapata kwa comments watu wanasema the same thing. Okay? Acha tuingie kwa comments. Anyway, naona watu hawajasema, but this is a representation. This dude is a representation of many listeners. He's a representation of many listeners.
Tuna get. Lakini sasa venye amekuja anaingia anatupigia ngoma na King Kaka. King Kaka anatupigia ngoma alafu Scar Mkadinali anaingia.
Hatutaki hiyo shit. Sawa? Tumalizie.
Sijui anajiita Ares ama ni nani, hebu msikie kwanza.
Like Kali ndo alileta Wakadinali. Kali ndo alilipa session
Thank you. Acha hata niko. Acha ndio history na come. Ndio napenda watu wakileta hii info hivi.
ya
Sawa, sikia.
Anajisijua anajiita Ares ama ni nani, hebu msikie kwanza.
RS ARS.
like Kali ndo alileta Wakadinali. Kali ndo alilipa session ya kwanza ya Wakadinali.
Acha ufala.
Kali alikuja akaniambia mimi nimesikia kama vijana ni wanoma, fanya hivi RS. Mimi ndakupatia do.
Rekoda ama vijana.
This is a big shout out kwanza kwa kushikilia the Wakadinali kwa ndio wajulikane design, lakini sasa hapa hivi ndo kuna kuja kuingia the fall of Wakadinali. Na why they choose this way? Because this time round Wakadinali tumeishi kuwazoea Wakadinali mkiwa watatu. Scar Mkadinali, Domani Munga na Siwa Saidown. Hii crew ikishikana ikiwa mtu tatu, cause kuna wase wanapenda Scar Mkadinali na venye anatupatia mamistari zake, na kuna wenye wanapenda the rapper Don Munga, Munga Mkadinali.
Mad Munga.
By that mimi ni fan wa Munga very bad. Na kuna wenye wanapenda Siwa. Si tumeishi kutambua Wakadinali kutoka, I think si tulikuja kujua Wakadinali juzi kitu around 20, tuliwajua 20 what? 2017 I think so. In 2017 ama 16 ndio sisi tulikuja kujua Wakadinali, lakini kuna kitu hamjaijua. Wakadinali nilisikia walianza music kitu around 206.
Tulianza kitambo, man, nilianza nikiwa Wakadinali back in 2006, I think.
206 na wameishi kung'ang'ana kutoka 206, na wanasema ngoma yao ya kwanza wali release 208.
Recorded our first song 208, fanya mambo mbili tatu after high school, that's when we were serious.
Ngoma yao ya kwanza waliachilia 208 na Hatukuijua bado, hatukuijua hiyo ngoma, lakini tulikuja tukawajua juzi juzi 20 2017, I think so.
18, 17.
For me, mi niliwajua I think 2017, sijui 2017 ama
After Morianzenza ili drop, ndio sasa watu wengi waka discover how I say. It's just after that's why they say you as a creator keep publishing content, people discover you, then they binge you. But wakikuja wapate sawa, wamekudiscover, wamepata uko na kitu kali, hawezi watch vitu zingine juu wewe ulikuwa unakaa ukioverthink, huku kunatoa vitu straight from the heart, you aren't pouring out. Okay, this is what happened. Now once people found out kina Wakadinali time ya Morianzenza, na watu wakaanza kwenda kusikiza ngoma zao za before, way way before. Okay, tips, tips, tips.
16 hapo, but walikuwanga wanajaribu, walikuwa na push. Ndio maana wanasemanga never give up, keep pushing, keep pushing,
Just trust the process. Hata si hatujui tunaenda wapi.
keep pushing. Uniambie these guys kutoka 206 hadi wakakuja kujulikana 2017, guys, uniambie ni journey gani? Hiyo ni journey refu sana.
It's a decade of devotion.
Lakini sasa hapa
Let's go on.
ndio tunakuja kuona the fall of Wakadinali and why mbona watu wananga huruma. The fall of Wakadinali kwanza inakuja kuingilia hapa kwa King Kaka na Scar Mkadinali. Hii kitu nitaiongea na nitaiongea, wenye atanichukulia mbaya nichukulie, na wenye
Thank you, thank you, thank you. Nilikuwa nahitaji mtu tu ataongea hii shit, man.
watanichukua wanajua Kenya naongea, wanajua cause kitu ya kwanza, Scar Mkadinali na King Kaka, they are not group ati hawayuko kwa group ati tutasema ati ni group fulani, ati tutasema ati nini.
Mi na rada.
No, hiyo si group moja, cause Scar Mkadinali tumemjua kwa Wakadinali, tunamjua kama member of Wakadinali, na King Kaka tumemjua is a single artist mwenye ameishi kujipigia ngoma yeye, na most ngoma mingi nani ndio aweze kuflex kwa ngoma zake, amepiga makolabo King Kaka. Na Scar Mkadinali tumeishi kumjua bado anaweza tupea ngoma za single na tupatie ngoma bado
Anyway, SCARDE is very versatile. SCARDE is very versatile. Bro, this is a reflection of what other people are thinking or what people kwa ground, what people are actually feeling. It's just that hakuna outlets, but this is what's happening. Content is changing. Content is changing. Content is changing. All these small creators wanaanza kuwa preferred by YouTube because they are bringing the truth. That's people are actually fucking with this content staying on. These are the real signals that YouTube like. People, watu wanataka kusikia easy views, okay? Where acha ku overthink. Word.
kwa ma features na bado ana malo kumalo. Lakini King Kaka akijaribu kupiga ngoma, Scar Mkadinali tumeishi kumjua bado anaweza tupea ngoma za single na tupatie ngoma bado kwa ma features na bado ana malo kumalo.
Acha ni pull up kidogo in case.
Lakini King Kaka akijaribu kupiga ngoma akiwa peke yake, believe me, yes or not, hiyo ngoma hakuna mahali itaenda, hakuna mahali itaenda.
Hakuna, hakuna.
Lakini nimeona ni
Hakuna. Hata King Kaka anajua akifanya ngoma peke yake watu watamsikiza. Hii time yake ishaisha. The current listeners can't stand his music. Can't, cause haija evolve per se, okay? Na pia even people from his generation won't listen to him because they are enjoying newer sounds. Ni evolution, ni venye ni kitu iko, lazima uembrace youth talent, lazima uembrace new talent coming. People enjoy evolution. That's why SCARDE is the most sought after artist sahi, like it or not.
kama nataka kudandia shining of Wakadinali. Sasa si ati sitasema ati ni shining of Wakadinali cause bado sijaona ngoma ati wameandika ati featured Wakadinali. Anachukua msanii mmoja mmoja.
Hiyo ndio inaenda ku happen next. Juu nimecheki si ashafanya, si King Kaka ashafanya ngoma na SCARDE na Domani. Okay, wacha nikuonyeshe so that usiseme hatuna facts. Scar, Domani, King Kaka. So the next song yenye inakuja in a few months or in a few weeks itakuwa Wakadinali featuring King Kaka. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio move huyu boys anafanya. Okay? Hii ngoma inaitwa 8 PM. Iko na SCARDE na Domani Mkadinali. Ni venye hii ngoma ingekuwa na Siwa wangeita King Kaka featuring Wakadinali. Tunaelekea hapo bro. Tunaelekea hapo bro.
Hapa sijui tutasema aje, sijui utasema amechukua Scar Mkadinali cause ngoma zote zinatoka. Scar Mkadinali na King Kaka wameachilia ngoma hadi ni kama ni playlist board, hadi tunashindwa rada, tumechoka kusikiza sijui kutoka ngoma gani. Wanatupatia tu ngoma mtu mbili guys. Unajua kitu moja, kama you nyi si ma group, kama nyi si group, nyi kutupatia ngoma hiyo design na ibambi.
Haibambi.
Kitu ya kwanza, Scar Mkadinali ni msanii mbaya sana. Kwanza kwa ma features, kwanza Scar Mkadinali he used to malo, yani ana malo
Okay, tulikuwa tushafika hii place. Nataka kukuonesha place yenye niliona Domani. Niliona Domani akienda wakifika hiyo shoot ya hiyo ngoma na kuonyesha. Okay? Nataka kukuonyesha ndio ujue Nikikwambia kitu inaenda kuhappen, inaenda kuhappen for real. Itakuwa chini ya hii post. Bro, I keep telling you guys I'm pocket watching. Niko rada hawa say. I'm looking through these guys' intentions. Okay? Acha nikutafutie hiyo post alafu tufunge hii video. Ni clip ya Domani akifika set. Ndio hii, ndio hii, ndio hii. Nitakuletea receipt bro. Usiniambie mimi ndio nimechila hapa. Ndio Domani.
Devil is a lie. Kwanza nimelate lakini nimekuja na Slim eh. So kamiza
Domani anasema manze hiza nimelate lakini nimekuja na Slim. I think ni Slim Visuals. Ama nani? Ama nani anamaanisha?
Devil is a lie. Kwanza nimelate lakini nimekuja na Slim eh. So kamiza hapo. Tuko si wawili, si tumerahisisha kazi.
Na hiyo umefanya kitu poa.
Unanipenda, hakuna story ingine.
Huu ni Munga wanapenda Munga jo.
Niaje sasa hivi? Dutchman.
Dutchman Mwizi. Mad Munga.
Sasa hivi.
Munga anakuanga mafia.
Arabi tuende hivi tuoge hata na.
Wacha nigote nani 2 minutes.
Tumekuja kudumu.
Eh?
Mtoto hapo.
Haiko sawa.
Ndio hiyo. Sawa. Ndio sawa, acha mimi nifungie hapa. You. Wewe amua kenye utaamua. Mimi nimefanya the Lord's work. Nimekuletea neno la leo. Praise God. Nimekuletea neno la leo. Cheers. Bro, guys, tuonane in the next one, man.